Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa heshima kubwa niwakaribishe kwenye hafla hii fupi ambayo Young Africans kwa kushirikiana na NIC inafanyika hapa Serena Hotel. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara hafla hii kupitia Azam TV, lakini pia wako ambao wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka live kutokea hapa. Kwa kwanza, ningeomba nianze kutambua viongozi wa Young Africans ambao wapo kwenye hafla hii, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa. Na kwa nafasi hii ningeomba nimkaribishe Karim kutoka NIC ambaye naye aje atueleze ujumbe ambao umekuja kutoka NIC. Karibu.
Habari ya asubuhi. Basi kwa maneno mafupi kabisa nichukue nafasi hii kutambulisha management kutoka NIC Insurance. Kwanza kabisa nianze kutambua uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa NIC Insurance anaitwa Dr. Elirehema Dorie ambaye amekaa pale, lakini pia na mkurugenzi wa fedha na uwekezaji Mr. Masoli Lihami naye amekaa pale, lakini pia nina mkurugenzi wa huduma za sheria anaitwa Paul Shaid naye amekaa hapo meza ya kushoto kwangu. Lakini pia nimeongozana na mkurugenzi wa mipango wa mikakati ya biashara na maendeleo ya biashara dada Esther Kazi yuko mkono wangu wa kushoto. Lakini pia nimeambatana na mkurugenzi wa rasilimali watu mwajiri aka anaitwa Nasemba Mgonja. Lakini pia nimeambatana na mkurugenzi wa bima za maisha ambaye anaitwa Hadbert Polepole. Lakini pia tumeongozana na mkurugenzi wa bima za mali na ajali dada Beatrice Nagunwa. Lakini pia tumeambatana na mkuu wa kitengo cha ununuzi anaitwa Adela. Lakini pia tumeambatana na meneja wa maendeleo ya biashara kakaangu mwanaharakati Mneki Kafiti. Kafiti. Nimetamka kwa uzito wake kwa sababu bwana ni mwanaharakati kweli kweli, harakati za kibiashara, lakini kwa anapambana kutafuta biashara. Lakini pia nimeambatana na meneja wa masuala ya product, maendeleo ya product designing za product ambaye ni dadangu, umeniangalia sana mpaka naanza kushindwa kukumbuka jina lako, Anet. Anet, basi hebu usimame tu maana yake sasa yani umefanya mpaka nime Asante. Nimeambatana na meneja wa huduma kwa wateja au customer experience, na wewe tena Veneranda Mpaze. Upande wa NIC Insurance, of course nimeambatana na kakaangu Baraka Mtavangu.
Amini Pasco Mtavangu ambaye yeye ni mtaalamu wetu au head wa masuala ya actuarial, masuala ya risk management. Lakini pia nikitazama naona kama nimeambatana na team marketing Efrasia ulipo, niko na Brother Charles Nduku Mr Brand. Yes, na mimi naye niliyesimama hapa naitwa Karim Meshak, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano kutoka NIC Insurance. Karibuni sana.
Asante sana Karim kwa utambulisho mzuri kutoka NIC. Timu Shaka umekuja na wakurugenzi wengi. Ofisi imefungwa leo. Shukrani sana wageni wetu kutoka NIC. Na baada ya utambulisho huu, najua shauku ya wengi ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV ni kutaka kujua ni jambo gani ambalo limetuunganisha leo Yanga na NIC. Na kutupelekea kwenye hilo, nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine ambaye atakuja kuzungumza na kumkaribisha Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Karibu.
Assalamu alaikum. Habari ya asubuhi. The President of Young Africans, Executive Committee members, senior management, the Managing Director of the National Insurance Corporation, directors and senior managers, all protocols observed, ladies and gentlemen. It is a pleasure for me to stand before you this morning for yet another innovation that enables or enhances the team's performance. And in so doing, we have partnered with the National Insurance Corporation to introduce to you, to our team, the Player of the Month. We believe we've done it in the past, and we believe this is a great inspiration to the players of Young Africans and a great motivation to them. Having said that, I would like to kindly call upon the President of Young Africans, who will further enlighten us on this endeavor. Thank you. Engineer.
Habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pili nichukue fursa hii kumkaribisha kaka yangu Elirehema Dorie, daktari mkurugenzi wa NIC, katika hafla hii maalum kabisa. Karibu sana. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru watendaji wote kutoka NIC ambao wamehudhuria hafla ya leo. Kama alivyo introduce CEO wetu, ni hafla ndogo fupi inayohusisha mahusiano kati ya NIC na Young Africans. Kabla ya hapo pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Munir Said pamoja na kakaangu Rogers Gumbo ambao wamehudhuria nasi hapa pamoja na watendaji wa klabu ya Young Africans. Wanahabari, leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi hii ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yako. Kama nilivyosema, mkataba ni wa miaka 3 na mkataba huu utakuwa ni specific kwa ajili ya mchezaji bora wa mwezi na kutakuwa kuna a lot of interactions. Nikuhakikishia kwamba sisi Young Africans tutakupa thamani ya hii pesa ambayo unakwenda kuiweka. Interaction ambayo tutakwenda kuitengeneza na public itahusisha voting online, lakini pia itahusisha department kadhaa za club ya Young Africans na za kwako kutoka NIC kushiriki kwa pamoja kwa identify wachezaji hao, kwa maana ya technical staff involvement, lakini pia media involvement kwa ajili ya kuwapa wanachama na wapenzi wa club ya Young Africans fursa ya kumchagua mchezaji bora. Kwa hiyo kutakuwa kuna a lot of interaction kati ya wanachama, wapenzi wa club ya Young Africans na NIC, lakini mwisho kumpata mchezaji huyo wa mwezi. Zaidi ya hapo, kwetu sisi kama Young Africans ni heshima kubwa sana kujihusisha na taasisi kubwa kama NIC. Ni heshima kubwa sana mmetupa, na mliona kwamba klabu ya Young Africans ina deserve mahusiano haya. Na hii haijaja bahati mbaya. Tumekuwa na mradi mkubwa ambao tunaofanya wa transformation wa kuifanya klabu yetu kuhama kutoka kwenye mifumo ya uendeshaji wa kizamani kuja kwenye mifumo ya kisasa. Na mifumo hiyo ya kisasa imeinufaisha klabu ya Young Africans kwanza kuwa na management imara, lakini la pili kufanya kazi zake katika uweledi wa hali ya juu, na huo unaopelekea kuwavutia watu wengi kuja kufanya kazi na Young Africans. Imani hii ambayo tumeijenga sisi wenyewe wana Yanga imeanza kutupa matunda Kwa kuona taasisi kubwa kama hii ya kiserikali kuanza kutengeneza mahusiano na Young Africans. Huwezi kuaminiwa kufanya kazi na taasisi muhimu kama hii ya kiserikali ikiwa una management ambayo iko dhaifu au una uendeshaji ambao una ubabaishaji. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama Young Africans kuendelea kujenga imani na taasisi hizi kubwa ili sasa ziweze kuongezeka zaidi na zaidi na tuzipe thamani ya kile ambacho kinaonekana. Mwisho ni kuhakikishia ushirikiano mkubwa kutoka Young Africans, na tutatoa ushirikiano zaidi ya huu ambao unauona katika mkataba. Yako mambo ambayo yapo kwenye mkataba wetu yanayoonyesha obligations za Young Africans katika mahusiano haya. Nataka nikuhakikishie tutakwenda zaidi ya hapo kuhakikisha value for money inayotoka NIC inaweza kufikiwa kwa mahusiano haya ya Young Africans. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa kipekee kabisa ningeomba muongezee makofi rais wa klabu yetu. Alipotufikisha leo amenifundisha kwamba usimkatie mwanadamu tamaa. Simon, hatimaye IST yangu inapenda kupata bima NIC. Kuna zunguka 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 na bima, mtu tu anafungua frame Tandale pale. Sasa hivi nakwenda NIC, taasisi namba moja ya bima yenye matawi nchi nzima. Lakini kizuri zaidi, NIC, Rais wa Young Africans, ipo pia kwenye application. Namna gani klabu yetu imekwenda kupartner na taasisi kubwa. Jambo la pili ambalo ameligusia rais wetu hapa ni namna gani tunaongeza sasa ushindani kwa wachezaji wetu kwenye kuitoa hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Na amegusia kwamba sasa hivi kila mechi ikiisha, trending ni wachezaji wa Young Africans ndio wanaingia kwenye trending. Mashabiki wanakuwa wanabishana, leo kacheza vizuri Aziz, leo kacheza vizuri Pacome, leo kacheza vizuri Max, leo kacheza vizuri Aucho. Ni mijadala tu. Tofauti na wengine, mechi inaisha trending anaingia mwamuzi. Hii ni tofauti. Kwa hiyo tupongeze sana NIC kwa maamuzi mazuri ambayo mmeyafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mmoja amekuja kuniuliza hapa, ni 900 au 600? Ni 900. Rekodi ziweke sawa. Miaka mitatu 900. Nafikiri ni klabu ya kwanza Mheshimiwa Rais, hili tungeliweka tu sawa. Ni klabu ya kwanza kupata sponsorship ya milioni 900 kwa player of the month peke yake. Sasa nimkaribishe ndugu yangu Karim kutoka NIC ambaye naye atakuja kuzungumza machache kabla ya kumkaribisha mkurugenzi wa NIC aje kuzungumza. Karibu.
Ya awali ya yote niseme tu kwamba nina furaha kubwa kubwa kwa sababu tunaingia makubaliano na klabu kubwa. Klabu kubwa, lakini pia NIC Insurance ni taasisi kubwa. NIC Insurance ni super brand, haiwezi kujiassociate na vitu ambavyo viko chini ya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tumefanya maamuzi sahihi, lakini pia tunayo furaha kwa sababu tunakwenda kumfikia kila Mtanzania, kwa sababu Young Africans ni klabu ya wananchi na bima inatoa huduma kwa wananchi bila kujali umri au kipato, kwa sababu tuna insurance mpaka za shilingi 5,000 kwa mwezi. Kwa maana yake hapo unaweza kuangalia inamfikia kila Mtanzania. So tunayo furaha sana na tunaamini uhusiano wetu huu utaenda kuleta tija kuanzia kwa club na taasisi kwa maana ya NIC Insurance, lakini kwa wachezaji. Lakini zaidi tumekuja hapa kwa sababu tunajua mchezo wa mpira wa miguu unahusisha ajali katikati ya uwanja na hata pengine nje ya uwanja. Kwa kuna bima za mali na ajali ambazo zitakwenda kumnufaisha mchezaji. Na mmemsikia president hapa kasema Chaguo la Young Africans kuanzia leo tunapoingia makubaliano ni NIC Insurance. NIC Insurance ni kampuni kiongozi, ni kampuni bora ya bima hapa nchini, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Sasa nisimalize sana maneno ya Managing Director Dr. Elirehema Dorie, yeye atakuja kueleza kinaga ubaga NIC imetoka wapi, ipo wapi na inaelekea wapi. Lakini kuibie tu siri, tumezungumza kuna NIC Kiganjani, lakini pia kuna Young Africans App, si ndio eh? Kwa manake sisi ni kulwa na doto katika eneo hilo la kidijitali. Yanga ni timu ya kidijitali na NIC Insurance ni kampuni ya kidijitali. Tunashindwaje kufanya mambo mazuri? Karibu, karibu sana mkurugenzi mtendaji, mimi naomba nisimalize mengi. Karibu sana. Asante.
Habari za asubuhi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupa, kibali na neema ya kutukutanisha siku hii ya leo katika ukumbi huu. Pia napenda kumtambua uwepo wa kaka yangu, rafiki yangu, ndugu yetu Engineer Hersi pamoja na management nzima ya klabu ya Yanga na wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Pia natambua uwepo wa management ya NIC. Uwepo wenu ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans na pia NIC Insurance. Kama alivyosema, alivyogusia rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina uwezi kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo tunasema uli muunganiko kama ni ndoa, made in heaven. Sasa ushirikiano huu kama alivyogusia Rais wa Yanga ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Young Africans, na utakuwa kwa miaka 3, na utaratibu ambao utatumika ni kwa jopo la ufundi wa klabu ya Yanga kuchagua wachezaji watatu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga Kuchagua mchezaji bora. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu katika kila baada ya mechi mashabiki pia wanashindwa kujua, wanachanganyikiwa kwamba yupi ni mchezaji bora, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wengi, lakini pia wanakosa nafasi sahihi ya kusema kwamba mchezaji bora ni yupi. Kwa hiyo tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri. Lakini pia itajenga timu ambayo ni imara, lakini wachezaji ambao ni bora ambao mwisho wa siku watakuja kuchangia katika maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania. NIC ni kampuni ambayo karibuni hapa imepewa sifa ya kuwa super brand, kwa maana ni kampuni inayoaminika, kampuni ambayo huduma zake ni za kimataifa, lakini pia ni chapa ambayo inaheshimika Afrika Mashariki. Lakini pia ni kampuni ambayo pekee katika sekta ya bima kuwa na chata ya ISO. Kama unavyoiona hapo, hiyo ni chata ambayo inaonyesha ubora wa huduma na standard ya huduma, kwa maana huduma ambazo zinatambulika kimataifa na huduma ambazo zinaweza kupimika. Kwa hiyo katika kufanya maamuzi tunashirikiana na timu gani, tuliangalia timu ambazo kwanza zina management nzuri, lakini zina matokeo uwanjani, nidhamu ya wachezaji, lakini pia tumeangalia timu ambayo ina sifa ambazo zinaendana na NIC, ambayo klabu ya Yanga inatiki maeneo yote na mengine ambayo hatukuwa tumeyatazama, lakini ni sehemu ya vigezo vya ubora. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi ambazo kusema ukweli zinatarajia kuleta matokeo makubwa. Lakini pia NIC ina wateja wake ambao ni mashabiki wa mpira. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki hawa, lakini pia kuwarudishia, kuwapa furaha, kwa sehemu ya furaha ya mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ndio maana tumeingia katika udhamini huu wa klabu ya Yanga. Lakini pia hii ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu katika michezo. Kama unavyofahamu, tumekuwa katika michezo katika level ya timu za taifa, tumeshiriki katika udhamini wa Tembo Warriors, Serengeti Girls, na pia ni wadhamini wakuu wa Mapinduzi Cup kwa miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa udhamini wetu katika michezo, na tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo ambao wapo tayari, lakini pia katika uendeshaji wao wa michezo wanaendesha katika kwa weledi, kwa uaminifu, lakini pia kitaalamu. Tunapenda tu associate na watu ambao pia makandokando nayo ni machache. Sifa ambazo klabu ya Yanga na chini ya uongozi wa Engineer Hersi tumeona mabadiliko makubwa na namna ambavyo Yanga imefanya transformation kubwa. Na transformation ambazo zimefanyika Yanga ni kama transformation ambazo zimefanyika NIC. Kama mtakumbuka wanahabari na ndugu wa Tanzania, miezi michache iliyopita, nadhani mwezi mmoja na nusu uliopita, tulipewa zawadi mbili, tuzo mbili na Mheshimiwa Rais.
Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa NIC kama kampuni iliyofanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji, lakini pia ya matokeo kwa maana ya financial performance, na kampuni ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa serikalini. Kwa hiyo tuzo ya kwanza ni kampuni ambayo ina turnaround kubwa kwenye ubora wa huduma na matokeo ya kifedha, lakini tuzo ya pili ilikuwa katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa umakini, lakini tunawazingatia wateja katika kutoa huduma zetu, na tumeenda zaidi kidijitali kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawafikia, tunawahudumia kwa haraka, lakini tunawahudumia kwa ubora. Mwisho nitoe wito kwa wadau wengine wa michezo kwamba tuendelee kuisupport timu zetu, tusupport michezo, lakini pia tuendelee kuisukuma dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara katika michezo, na tumeona utayari wake pia mpaka kuanzisha mchakato wa kuwa washiriki na kuwa waandaaji wa michezo ya AFCON. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumsupport Mheshimiwa Rais na vision yake. Tumeona akitoa zawadi nyingi katika michezo na goli la mama tumeliona. Nadhani Yanga pia ni klabu ambayo imechukua zaidi hela nyingi ya goli la mama. Kwa hiyo nayo ni kichocheo kwa maana kwamba inaonyesha ubora wa timu, ubora wa wachezaji, lakini dhamira ya timu kwenda mbele zaidi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri klabu ya Yanga. Tutaendelea kushirikiana na mimi niwahakikishie kwamba NIC itafanya pia zaidi ya kile ambacho tumeweka katika mkataba. Kwa maana tunataka tuione Yanga ikienda mbele, na mafanikio ya Yanga, kwa sababu tuko kwenye partnership, ni mafanikio ya NIC. Na mashabiki wa Yanga sasa tunaamini ni wateja wa NIC, lakini pia ambao bado hawajawa wateja wa NIC pia bado ni wateja, ni mashabiki wa Yanga kati yao wako ni wateja wa NIC. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwapa huduma bora hakika. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa maneno mazuri yaliyonyooka. Na uzuri wenyewe Dr. nikuhakikishie mahala ambako umewapa furaha mashabiki wa Young Africans ni pale uliposema kwenye mstari wako, wakati mnachagua timu ipi mkafanye nayo kazi, mkachagua timu inayoendana na hadhi yenu. Bila shaka mstari huu umenyooka. Kabla tujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine. Wadau wa Yanga wana focus kwenye maendeleo, kuisaidia klabu yao ipate maendeleo. Wadau wengine twende kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo zangu President. Tunachofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba, na ningeomba mwanasheria wa klabu ya Young Africans na mwanasheria kutoka upande wa NIC atangulie kuja hapa juu, alafu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie pia ningeomba mje hapa juu kwa ajili ya Zoezi la kutia saini. Karibu sana mwanasheria wa FIFA Simon Patrick. Katikati hapa ulitrendi kaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati viongozi wetu wanakwenda kutia saini, tuchukue fursa hii pia kuwakumbusha bwana, zoezi hili la kutafuta mchezaji bora wa mwezi litaanza mwezi huu, kwa maana ya mwezi Oktoba ndio mwezi ambao tutaanza kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Tungeomba mketi sasa kwa ajili ya kuendelea na hili zoezi. Na kama ilivyoelezewa hapa, kuna jopo la wataalamu kutoka Young Africans, wataalamu wa mpira ambao watakutana na kupendekeza majina ya wachezaji watatu, alafu haya majina ya wachezaji watatu yatatoka public kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwenda kuyapigia kura kuchagua mchezaji bora wa mwezi. Hapa tu mechi ya Geita vichwa vinatuuma hapa. Na watu wanasema Aucho. Watu wanasema Dada, niko Maxi, nimekusikia. Zoezi endelea sasa hivi ni kutia saini hapa kwa hii mikataba ambayo tunaingia siku ya leo. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kile kipengele cha fedha mkikumbuke, milioni 900 kwa miaka mitatu. Simon, tutatoa maelekezo kidogo uonekane kwenye picha. Wakati zoezi likiendelea, Logistic Manager wa Young Africans Godlisten Anderson Charito, kiomba uandae jezi ambayo takiwa zitumike hapa mbele. Ni historia inaandikwa siku ya leo, mabibi na mabwana. NIC wanakwenda kushirikiana na club namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na club namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ndugu yangu Karim, haya maneno huwa unayatamka lakini unatetemeka, lakini ndio ukweli. Yanga ipo kama maji Karim. Utaikwepa kwenye kunawa, utaipata kwenye kuoga. Makofi tafadhali. Zoezi linalofuatia ni kubadilishana jezi. Mkurugenzi Dr. Dorie, pate kiti yako. Hii ni kiti. Hii ni jezi ya tatu ya Young Africans. Hii jezi NIC pia wana rangi za wananchi. Kwa mkurugenzi hiyo, inshallah tarehe 25 tukiwa tunaumana pale na Azam FC utakuwa umeitinga hiyo. Shukrani sana. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la picha. Kwa hiyo nilikuwa naomba Karim tuongoze hapa kwenye zoezi la picha. Takiwa kae. Yaani
Yes, picha ya kwanza. Asante sana ndugu yangu Ali, pamoja na kunichapa vijembe hapa, lakini sisi ndio bima. Na bima ni NIC Insurance.
Basi picha ya kwanza naomba ni wakaribishe meza hii kubwa, manake tupate mseto, yani NIC Insurance na Young Africans. Meza hii naomba tuje kwa pamoja. Kwa ukubwa wake naomba ninyanyue na meza ya pili, afu baadaye tutamaliza na meza ya tatu na ya nne. Hatuhitaji kupiga kwa makundi kwa sababu sisi tumeshakuwa familia moja. NIC Insurance ni Young Africans na Young Africans ni NIC Insurance. President, tuko pamoja? Yeah. The super brands. Nafikiri na mimi nichomoke hapa hapa. Asante. Meza ya tatu na ya nne. Maana meza hii na meza hii naomba tusimame tuje kwa ajili ya picha ya pamoja. Lakini pia nafikiri Efrasia and the team hapo mlioko hapo na nyinyi naomba tusimame tuje tupate picha. Zayana, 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 please. Jamani, tusimame kwa uhuru. Eh? Super brands siku zote hazina mashaka. Ngoja nishuke hapa ili. Asante. Sasa naomba tunaweza tukaenda kupumzika. Sasa ndugu yangu, tunafunga pamoja au unafunga wewe?
Acha nifunge. Shughuli ya kwangu kaka.
Nina wasiwasi na wewe lakini.
Shughuli ya kwangu, kapumzike.
Sio kaniharibia.
Umerukaruka, umeingia kwenye mfumo. Tuwashukuru sana Rais wa Klabu ya Young Africans, Mkurugenzi Mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa kutuendeshea zoezi letu la picha. Tuwashukuru pia wageni waalikwa wote ambao mmehudhuria hapa, wakurugenzi kutoka Klabu ya Young Africans, wakurugenzi kutoka NIC na wakuu mbalimbali wa idara tofauti tofauti wa taasisi hizi mbili. Tuwashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee pia tuwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu kutoka hapa Serena. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa hafla yetu na tuwatakie siku njema. Asanteni.
Naam, ni Young Africans hao wakihitimisha hivyo. Bila shaka umeweza kusikia kile ambacho kimejiri hapa. Ni mkataba wenye thamani ya milioni 900 Young Africans wakiingia kwenye kitanzi hicho na NIC. Kutoka hapa Serena.